Wanawake wameombwa wajitokeze ili kupimwa na kutambua hali yao ya saratani mapema ili kupunguza maafa kutokana na magonjwa hayo. Wakazi wa Kitengela walipata nafasi ya kupata matibabu na mafunzo bila malipo kama njia moja ya kupunguza saratani kwenye jamii. Inadaiwa kwamba wengi wanaopatikana na saratani hutembelea vituo vya afya wakati saratani imesambaa kwenye mwili, na wanawake hao sasa wameombwa kufanya uchunguzi wa afya bora mara kwa mara.
Yetu kubwa hapa imekuwa ni breast and cervical cancer ambazo tumepima wengi sana na tumeweza kuwapea mawaidha, na kuna wale tumeweza kufanyia ile tunaita linkage ili tuweze kuwafanya zile additional test.
Is that the non-communicable diseases continue to be a big burden in the members of the society, and it's our duty to continue to provide this solution, which we are very passionate to do.
Ni jambo zuri sana na ningetaka kusema kuhimiza kwamba ni vizuri sana kuendelea kuangaliwa magonjwa hii. These are lifestyle diseases sometimes that zinajificha kwa mwili, you can never know when you have them.